Yes. Welcome back in the building, ladies and gentlemen. Ikiwa another beautiful day, ikiwa another beautiful day, ikiwa pia at the same time another sad day kwa baadhi ya familia ambayo iko hapa hapa Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki, pamoja na wale fans wote wa Cheka Tu, ikiwemo pia wale fans wote wa comedy, ikiwepo pia marafiki pia karibu. Tumeweza kumpoteza mtu wa muhimu sana kwenye tasnia ya comedy, right? Yes, kijana ambaye alikuwa anachipukia na anafanya vizuri sana kama EastAfricaTV, kama IPP kwa ujumla, kama 5SELEKT, tungependa kusema pole na kutoa our condolences kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wa Martha. Kwa wale ambao wako Instagram nadhani wameshaona, kwa wale ambao walikuwa hawajui, well, alikuwa ni comedian mzuri sana na alikuwa amejiunga na Cheka Tu kwa almost toka wanaanza mpaka right now, na alikuwa anafanya comedy zake vizuri tu bila tatizo yoyote, lakini ameweza, taarifa ambayo tumeipata ni kwamba alikuwa anaumwa, then mpaka mauti alipomkuta ni jana saa 11 asubuhi alfajiri, naweza nikasema.
Sure. Okay.
Hii ndio interview ya mwisho ambayo tunaweza kufanya naye ndani ya 5SELEKT humu humu ndani.
Kuona a female nani stand up comedian ambaye hajavaa funny, yani amevaa anajielewa, amekaa ki sister do, yani like a girl, and this really inanifanya natamani kumsikia akiongea kitu fulani.
Stand up comedian. Yes.
Sasa tuzungumzie ukiwa on stage inakuwaje? Tupe experience yako ukiwa on stage.
Yaani nikiwa on stage inakuwaje? Mi na feel kawaida, yani kama wewe ukiwa hapa hivi unavyofanya kazi, vile unavyojisikia, na mimi nikiwa kwenye stage yangu najisikia vile vile kwamba niko kazini nafanya kazi.
What happens pale ukatoa yani the biggest joke, yani ukajua hii joke ni lazima wacheke, alafu ukakuta wakacheka wawili watatu? Maana wewe response yako ni hapo hapo.
Huwa na
Mimi hata kama sipoangalia mimi I wouldn't know. Kwa hiyo mimi naongea na camera tu, unaelewa?
ya, kwa mimi nilivyoanza ilikuwa napata tabu sana kwa sababu sometimes nilikuwa naongea watu wamekaa kimya au wengine kule wanapiga story. Kwa wakati nikitoka stage naona hata aibu kutoka hata pale nje nasubiria watu waondoke na mimi ndio niondoke.
Oh.
Sasa nikawa naumia, nikawa nasema nitaendelea hivi mpaka lini? Lakini baadaye nikasema a hakuna aliyeanza akajua. Lazima niendelee kustruggle, lazima nitajua. Kwa hiyo show yangu ya kwanza mpaka watu wakacheka, nilitoka nililia nilipofika backstage ile ya Mlimani City. Sikuamini ile watu wanacheka mpaka wanasimama. Kwanza pale pale ukiangalia ile video utaona kama nilipata shock, niligeuka nyuma hivi, sikuwa naangalia watu. Nikajiuliza hivi huyu ni mimi au ni mtu mwingine? Lakini pale pale nikapata moyo nikasema niko kazini, acha niendelee, nikaendelea. Lakini sikuishia hapo, nimeendelea kufanya mazoezi kila itwapo, kila siku.
Unachukua muda gani kuandika material yako? Tuseme kama tuna kitenge show, unajiandaa vipi kwa ajili ya hiyo?
Kuandika material ni jambo gumu sana. Yaani tukizungumzia kuandika material yaani ni kitu kigumu, hata mwanafunzi nahisi ana afadhali. Kwa sababu ile kitu yaani kwa wengine ambao wenye experience zao haiwezi ikachukua muda sana. Kwa mimi ambaye naanza inachukua muda sana kusema kwamba kitu hiki nikiongea kitamchekesha huyu, kitu hiki nikiongea hiki huyu kitamboa au kitamfanyaje. Kwa hiyo najaribugi nikiwa naandika vitu nafuata comedian wenzangu, nawauliza jamani, hebu nisikilize hapa, hivi hivi na hivi imekaa sawa, wananisupport yo Martha, hapa inabidi toa hiki, badilisha hiki, hiki na hiki. Ndio maana mpaka leo tuko as team kama team Cheka Tu, kwa sababu tunasapotiana.
Okay. Yeah, huyo ndo alikuwa Martha, comedian kutoka Cheka Tu ambaye hatuko naye tena. Tungependa kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na familia kiujumla ya Martha. Baadaye pia tutatoa taarifa kuhusiana na ratiba ya mazishi, so stay tuned kwa kupitia 5SELEKT and all that. Let's open up the show.